Kutokana na mwitikio mdogo sana hasa kwa upande wa jinsia ya kiume kujitokeza mahospitalini kwenda kucheki afya zao, Waziri wa Afya alitoa hili pendekezo kwamba kila mmoja basi apate angalau kipimo ambacho kitamfanya ye mwenyewe aweze kutambua afya yake akiwa nyumbani kwa kutumia kipimo hicho, kujitambua kama ni mwathirika ama sio mwathirika. Kitu hiki kimeleta contradiction kidogo kwa watu kwamba vipi kuhusiana na masuala ya takwimu, takwimu zitapatikana vipi kama kila mmoja atapima nyumbani kwake. Imenifanya hii nipite mtaani ili nipate kujua mawili matatu kutoka kwa watu kwamba vipi tuendelee kutumia kipimo hiki ambacho tutakuwa tunajipima wenyewe chumbani ama tuendelee kwenda mahospitalini kwa ajili ya kupima angalau pia ili takwimu ziweze kupatikana kwamba maambukizi yanapanda au yanashuka. Given Mashishanga jina langu, nyuma ya kamera amesimama Anton Kamunga. Mtaani ndio sehemu pekee ambapo tunapata majibu ya maswali ambayo tunajiuliza.
Ama hakika uelekeo mzima ili ipatikane takwimu serikalini ni kupima hospitali, kwa sababu ndio kuna kumbukumbu. Sidhani nyumbani kama kuna kumbukumbu ya madaftari unapojipima, au kile kipimo kinaweza kikaruka tu kama shetani kikajipeleka kule kunakohusika kujua nyumba fulani namba fulani kuna mtu ndani wana ukimwi wawili au mmoja. Kwa kweli hasa kitu muhimu zaidi ni hospitali tu. Nyumbani haiwezi kuwa kama mzuka hata siku moja ikajulikana idadi ya watu wangapi waliokuwa wana tatizo hilo, kwa sababu ukijipima nyumbani utajijua wewe na mwenza tu peke yake. Serikali inavyoagiza zile dawa za kuja kuleta virutubisho katika mwili uongezeke uhai, itaagiza kiwango kile alichokuwa nacho cha idadi kama takwimu. Lakini sasa wewe umeumwa peke yako ndani ya nyumba huko haijui, leo dawa zitakuwa chache nchini kwa kweli.
Na ni vigumu kujitokeza kusema kwamba jamani, nimejipima nimeathirika.
Si rahisi, kwa sababu kila mmoja anatafuta kujilinda, kuficha aibu yake.
Kwa mimi naona kweli haijakaa sawa, kwa sababu kimsingi unapokuwa unaniambia kwamba nijipime nyumbani, okay, nikiamua nikajipima mwenyewe nyumbani nikapata stress labda afu nikaanguka ghafla, kitendo tu kile cha kujua kwamba nimeathirika, yani hilo tu ni sababu tosha, yani kama wewe umeniua yani. Lakini nikienda hospitalini nikafanya vipimo na nikapewa ushauri na nini, labda nitajua namna ya kuichukulia lile tatizo na kuweza yani nikashauriwa namna ambavyo naweza nikajaribu kulicontrol lile tatizo, nikalichukulia kama ni tatizo tu kama matatizo mengine he. Lakini nikiwa mwenyewe na mpenzi wangu, pengine labda mimi nimeathirika alafu mwenzangu yuko sawa, unaona ambavyo yeye anaweza akanishambulia au labda akaona kwamba mimi nafanya makusudi kutaka kumuua au labda na nini na nini, umeona eh?
For my ideas kwamba wanaofanya hiyo check up, kwamba kujipima wenyewe nyumbani, wakawa labda kuna sehemu wanapeleka hizo details au kuna watu wanapita kukusanya details kujua ni wangapi wameathirika, ni wangapi ni wazima, kwa sababu kwenye kuathirika na kutokuathirika kuna wengine ambao watatoa taarifa yani kwamba kusema kujitangaza kwamba mimi ni mwathirika, si ndio iko hivyo? Kwa ina maana wanabidi, mimi for my ideas, wafanye sensa, kwa sababu si wameamua waanzishe utaratibu kwamba watu wanafanya check up wenyewe nyumbani, so wanabidi waanzishe sensa na watu ambao watakuwa wanapita ili kuweza kujua kwamba wanafanyaje na kwamba ni kiasi gani, wangapi wameathirika, wangapi hawajaathirika, ili tuweze kwenda na utaratibu ambao unafika tufikie Tanzania yenye mafanikio.
Okay.
Ni nzuri. Unajua ni kwamba watu hawajawa na mwamko wa jambo hili. Maanake wengine wanaona ni aibu, wengine wanaona pengine watafedheheka, lakini ni jambo ambalo kila mtu angelishabikia, alikubali. Maanake kitu ambacho kinakuja kwamba unataka kwa ajili ya afya yako, unakikataaje? Watu wangalikuwa kila mtu anataka kwamba awe hivi ili kusudi awe free, ajue kama ninatembea vizuri, sina shida, na kwa sababu ni serikali ndio inagharamia jambo kama hilo, wewe unalikataaje?
Okay. Lakini vipi kuhusiana na suala zima la takwimu? Kama tutakuwa tunajipima sisi wenyewe majumbani, unafikiri takwimu zitafika vipi sehemu husika na kujua labda kwamba maambukizi yamepanda kwa kiasi gani au yamepungua kwa kiasi gani?
Sasa hiyo nafikiri ibaki kwa serikali ambao ndio watajua kwamba, au naweza kusema kwamba maeneo serikali itenge sehemu fulani, kwa mfano kama wilaya kama hizi tulizo nazo hizi tano katika mji huu, Sasa wajue kwamba wameconcentrate vipi kwenye wilaya fulani hivi, wameona kwamba kuna upungufu gani, ni wilaya gani ambayo kuna maongezeko ya namna hiyo, na sasa wafanyeje huko.
Kwako swala hili limekaaje, kwamba tujipime wenyewe nyumbani ama twende hospitali?
Kwa uhalisia hospitali ni vizuri zaidi kutokana na hali halisi ya takwimu, tutaweza kujua idadi ya watu kadhaa wameathirika, idadi ya watu kadhaa wako vizuri. Na ongezeko la waathirika kama tunavyopata kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, ameweza kutaja takwimu na alituelezea kwa mwaka huu ni kiasi gani tuliweza kujua waathirika na idadi kwa mkoa wa Dar es Salaam imepungua kidogo tofauti na Iringa au na wapi. Kwa hiyo hilo naona hospitali ni zaidi kuweza kupata matukio kama hayo.
Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.